Alhamdulillah, tumeingia katika mwezi wa Shaaban tukiwa na afya na salama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awaponye wenye maradhi, awape wepesi wenye uzito katika mambo yao, na atujalie maandalizi mazuri ya kuukaribisha mwezi wa Ramadhan. Shaaban ni mwezi wa kipekee, ni daraja baina ya Rajab na Ramadhan, na ni kipindi muhimu sana cha kujiandaa kimwili na kiroho kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shaaban ni muda wa kujiandaa kwa Ramadhani. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi hughafilika, hujisahau katika mwezi wa Shaaban. Nao Shaaban ni mwezi ambao amali hupandishwa kwa Mola wa ulimwengu, na mimi napenda amali yangu ipandishwe nikiwa na saumu. Hadithi hii inatuonyesha nafasi adhimu ya Shaaban katika maandalizi ya Ramadhani. Wema waliotangulia walitumia mwezi huu wa Shaaban kwa juhudi kubwa katika ibada ili kuingia Ramadhani wakiwa tayari. Ibn Rajab rahimahullah anasimulia kuwa Amr bin Qais alipofika mwezi wa Shaaban alifunga duka lake na kujitenga kwa ajili ya kusoma Qur'an. Hili linatufundisha kuwa Shaaban ni mwezi wa kuanza mazoezi ya ibada ambazo tutazifanya ndani ya Ramadhani. Kwa mfano, kuongeza usomaji wa Qur'an, kuimarisha sala za sunna na tahajjud, kufunga saumu za sunna ili kujiandaa kimwili na kiroho, kufanya tauba na kujitakasa kabla ya msimu wa msamaha wa Ramadhani. Ikiwa mtu kama Amr bin Qais alikuwa akifunga biashara zake ili aelekeze nguvu zote kwenye Qur'an, basi si ajabu kusikia kuwa amemaliza kuisoma Qur'an mara 20 kabla ya Ramadhan. Lakini swali ni je, sisi tumejipangia nini? Shaaban ni muda wa kuweka malengo. Ramadhani inapokaribia, lazima tujiulize, nitamaliza Qur'an mara ngapi? Mara 3, 4 au 5? Nitajipanga kusoma Qur'ani kila siku au nitaacha hadi Ramadhani ifike? Nitaanza kufanya tahajjud na istighfari sasa au nitasubiri hadi Ramadhani? Nitaongeza kutoa sadaka na kusaidia wahitaji au nitasubiri hadi siku za mwisho wa Ramadhani? Maandalizi ya Ramadhani hayaanzi siku ya kwanza Ramadhani, bali huanza sasa. Usiache mambo haya katika Shaaban. Kwanza, panga ratiba yako ya kusoma Qur'an. Usiingie Ramadhani bila mpango. Amua sasa utasoma Qur'ani mara ngapi, ili usijikute ukisoma mara moja tu mwezi mzima. Anza saumu za sunna. Iwapo haujazoea kufunga, anza sasa Jumatatu na Alhamisi au ayyamul bidh. Kushughulikia nyoyo.
Shughulikia nyoyo,
Safisha moyo wako kwa kutubu dhambi, kuomba msamaha na kusamehe wengine.
samehe wengine,
Tengeneza ratiba ya ibada.
tiba ibada
Usiache ibada zianze ghafla ndani ya Ramadhan.
ndani ya
Anza sasa ili iwe rahisi kudumu nazo.
siku nazo
Hitimisho, usiache msimu wa kheri upite bila mipango. Kama ambavyo mtu haingii kwenye mtihani mkubwa bila kusoma, hatuwezi kuingia Ramadhani bila maandalizi.
bila kusoma, bila maandalizi, bani
Shaaban ni fursa ya kuweka msingi mzuri wa Ramadhani.
nzuri wa Ramadhani.
Weka malengo yako sasa.
Yako
Anza kufanyia kazi ibada zako mapema.
zako mapema,
Usiingie Ramadhani bila mpango madhubuti.
mpango
Kwa nini ubahatishe katika msimu huo kuchuma kheri?
bahati
Jiandae sasa.
jiandae sasa.
Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.